Na mtazamaji, tukisalia na maafa barabarani, idadi ya walioangamia kwenye ajali iliyotokea katika mzunguko wa Kisumu Coptic Ijumaa sasa imefika watu 26 baada ya mtu mmoja zaidi kufariki akipokea matibabu hospitali.
Na katibu wa huduma za matibabu Daktari Ouma Oluga anasema majeruhi 26 wamelazwa katika hospitali hiyo wakiuguza viwango tofauti vya majeraha.
Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, waliofariki wote ni jamaa wa familia moja.
Huzuni na msiba za familia na jamaa za waliofariki zinadhihirika katika makafani ya hospitali ya Jaramogi mjini Kisumu. Wanaomboleza vifo vya watu 26 waliofariki kwenye ajali ya basi Ijumaa wakisafiri kutoka mazishini. Watu 21 walifariki papo hapo na wengine watano hospitalini.
Na msichana yangu ni ya Ugunja. Sasa mimi naomba msaada wafundishe watoto yake mpaka wamalize shule.
Nimepoteza baba kwa ajali iliyotendeka.
Walioaga dunia wote ni jamaa wa familia moja waliokuwa wamehudhuria mazishi ya mmoja wao huko Nyahera, Kisumu Magharibi, na walikuwa wakirejea nyumbani kwao Nyakach maafa yalipotokea.
Nimeona jambo yenye sijaiona kwa maisha yangu yote. Juu wazazi wangu, watu wangu wote wameisha. Ikiwa ni mandugu wameisha. Sasa hii wenye wamekufa imeelekea 27.
Ajali hiyo pia iliwaacha watu kadhaa na majeraha. Serikali ya kaunti na ile ya kitaifa zikiahidi kubeba mzigo wa kifedha na kutoa usaidizi kwa familia zilizoathiriwa.
Then after that you start planning for the surgery. Some of them need what you call internal fixation. They need metal. So those have to be measured, they have to be acquired and then fixed.
We are mobilizing every single resource that is in this city, and that's the assurance that we are giving to our patients and also to the relatives that we do not want to lose any more life.
Kufuatia mkasa huo, wito umetolewa wa ujenzi upya wa barabara hiyo, kwani eneo hilo la mzunguko wa Kisumu Coptic limesababisha vifo vya makumi ya watu.
As you come from there, the roundabout is built as a structure for the whole road, even if you deal a roundabout, but you don't deal with the whole road. You see, even if you deal the roundabout, but you don't deal with the whole road, you're doing nothing. So it's not just the roundabout, it's the structure of the road. The very conception of the road need to be reconceived.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, bado tunazidi kupeleka